Hello there. Jambo. Karani's Chronicles on air. Last week ilikuwaje? Tupe feedback pia. Pale kwa comment section tupe feedback. Tuambie ni wapi kwa kuimprove. Kama mambo pia imeenda vizuri, sema imeenda vizuri. Sawa sawa? Because hii show pia ni yako. Tujenge show pamoja na wewe. Ni sawa? Na if you're joining us for the first time, please subscribe. Finya pale. Share, like our stories. Ni sawa? Grow channel pamoja, ikuwe kubwa, ikuwe kubwa zaidi. Na pia iweze kufikia wengi. Ni sawa? But and thank you for the support you've given us so far. Tunashukuru sana. Bila wewe, Hii kitu tungemaliza nayo kitambo. Tuache labda episode ya kwanza ya pili hapo tuachane nayo, lakini sababu yako bado tuna hiyo bidii ya kuendelea. Ni sawa? Thank you very much. Karibu kwa show ya leo. Stay tuned. Usikie baada ya kurudi town. Unajua nilifika Ungwaro nikarudi town. What happened? Sheba, twende kazi. Karibu. Sasa last week niliachia fika Ungwaro kuangalia tu vile Ungwaro kuna kaa, nikarudi wapi? Nikarudi town Nairobi. Sasa tena ku strategize. Kumbuka inaelekea kama sasa saa 9. Sijakula kitu, nilifika asubuhi saa 9. Asubuhi, sasa niko saa 9 ya mchana, sijauma kitu. Njaa imeniuma. Bana kuna kakuku kangu pale na ndizi pande hii. Ka box nadhani nikipatana na auntie nimpatie. Hiyo ndio vitu madam nipatie niletee auntie Nairobi. Hii Nairobi niliita mkutano juu siku ya kwanza tu. Nirudi town, nikamwambia nikaenda kwa booth. Kuna namba nilikuwa nimepewa hapo ya jamaa mwingine wa kwetu. Na niko na kachwani 50 bob coins. Kwanza kuweka tu mbao hivi, mbao ikaenda tu saa hiyo hiyo. Alisema tu hello, mbao ikakula. Nikasema sasa jaribu tena. I not try again. Katoka kwa hiyo booth. Ngarudi tena paka Railways. Railways mali nipandia gari ya saa zile mara ya kwanza, ngarudi tena hapo. Sasa sikupanda 46, ngapanda 56. Unajua Ungwaro kuna gari mbili, kuna moja inaendanga 46, kuna nyingine inaenda 56. Watu wa Ungwaro si mnaelewa hii maneno? Inaenda 56. Mimi sasa ngaingia 56. Twende tu sasa, nikubahatisha. Mimi ngaingia, gari pia ilikuwa tu mbao. So niko na mbao, kalipa hiyo mbao, ngapata 10 bob. Ngaenda. Kufika Ungwaro, nikajua nimeingia Ungwaro, juu washaanza kushuka. Sijui wasa kwanza kashukia wapi. Wasa pili kashukia wapi? Mimi nilikuwa watatu kushuka. Kwa hii group ya tatu ngafuata hiyo group ya tatu. Mimi ngashuka na vitu zangu kwa mkono, ndizi pande hii na kuku pande hii, ngashuka. Baadaye naenda kutafuta auntie yangu, lakini sijui anaishi wapi. Anaishi tu Ungwaro. Anaishi tu Ungwaro. Lakini pia Mungu aachi watu yake. Mungu tembea na watu yake, my friend. Nilishuka hivi na maana nilishuka. Juu auntie yangu alikuwa anajulikana kama yeye kama Senje. So mtu niuliza, mimi nimetoka Western. Mimi nimetoka Western. Nilikuja kutembelea auntie yangu. Auntie yangu moja hapa anaitwa Senje. Jamaa akaniuliza, Senje huyu ana huyu mama ya kanisa huyu anafunganga kitambaa. Nikamwambia, huyo huyo. Nilikuwa sijawahi. I never met her. So but alikuwa mtu wa church, hii church za kwetu za kufunga kitambaa hizi kwa msalaba ndio nini? Hizi za msalaba msalaba hizi. So alikuwa anajulikana kama mtu wa church. Imagine mahali nimeshuka na nimebahatisha. Haikuwa mbali. Ananiambia fanya hivi, tembea, pita ile shop iko kama 50 meters. Alafu ulizia tu hapo. Na nikatembea nikafika hapo ngauliza. Kufika nikapata ni yeye bwana. Nilisikia raha. Nilisikia raha bwana. Yaani nimebahatisha na nimefika. Nilisikia raha, nilisikia ni kama sasa ni kama nimefanya nini? Yaani kama niko nimelala, nimeota. Sasa hiyo ndoto nimeamka. Nilisikia vizuri. Senje akanipokea vizuri bwana. Nina njaa, nina njaa. Senje Pika chakula nikakula bana. Vizuri kama Mluya. Ndio sasa kulikuwaje? Nikampatia story sasa vile kulikuwa, vile nilifika saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku. Na sasa ndio naingia hapa. Ambia sasa njoo acha tu bana, nimesumbuka. Nimeteseka bana, nimeteseka. Nimekuja Kawangware mara hii ni mara ya pili. Nilikuja mara ya kwanza nikarudi town. Sasa bahati mzuri kijana yake sasa nao my cousin. Yeye pia akakuja. Kuja kumuona. Hapo hapo Senje naye akaniambia sasa fanya hivi. Unaona huyu ndio mnaandamana na yeye. Hata sikulala Kawangware tena. Moja kwa moja mpaka Kibra. Sasa usiku wangu wa kwanza Nairobi nilala Kibera. Mashimoni, Kibera Mashimoni. Wallahi nakwambia maisha ya Kibera wewe. Nipatana nayo. Kana tu story Kibera ukiwa kule nyumbani. Kesa nikapatana maisha ya Kibera sasa vizuri, nikaingia ndani. Usiku wa kwanza Kibra. Nani ilikuwa base yangu sasa? Ile ilikuwa base. Nimeingia mjini. Na ni mjini na ni kujipanga sasa, ni kujipanga. Kazi yangu akanichukua, akanipokea vizuri. Kuna familia yake pale. Na kuna family. Yeah, kuna mke na watoto wawili. Mimi pia nikajiongeza hapo kwa kama watatu. Nyumba sasa ni kubwa tu, ati kuna bedroom yako pale, kuna nini hapana. Hapo hapo tu. Hapo hapo tu ni kujisqueeze tu hapo na nini. Sawa? Kujisqueeze tu hapo. Life ikaanza hapo. Nikakaa na kazi yangu siku kadhaa. Na mziniaji sasa. Juu sasa kwa nitafute ujanja. Ilikuwa tu nikae kwa mtu. Ilikuwa tu niingie nikae. Nimekuja kutafuta ujanja Nairobi. Mzitakuwaje bwana? Kwa nitaka tu niambia hapana. Kuna boy wangu, kuna besti yangu, kuna neighbor yangu mmoja hapa naona yeye kutoka toka asubuhi. Kazi yangu ni kwa job, alikuwa job. So alikuwa anatoka asubuhi na kurudi jioni. Kaambia kuna boy fulani pia kwa hapo neighbor kani introduce kwake. Yeye pia kutoka asubuhi na kurudi jioni. Nikamwambia ongea usikie anafanyanga nini. So nikaongea na kijana. Kijana tu pia akaniambia jo mimi mupiga mjengo. Mupiga mjengo, ni mjengo tu. Unaweza? Ananiambia ndaweza bana, ndaweza. Sina ujanja. Kuna kuchagua nani? Sawa. Jamaa akanichukua. Niambia niaje? Fanya hivi kesho, wewe jipange, amka mapema twende ukabatishe. Mimi kesho mimi na yeye. Moja kwa moja mpaka mahali moja inaitwa St. Mary's Lang'ata. Nilijua inaitwa St. Mary's Lang'ata hiyo siku. It was a new place. Sasa nakujua vizuri sasa nimekaa Nairobi. That's why I started. Nikapiga mjengo zangu. Mjengo yangu hapo siku ya kwanza, mjengo ngumu. Ngumu, kazi ngumu. Mjengo ni ngumu. Nikasema anyway, nimetoka Western bwana. Kupiga hesabu tena ya kurudi Western nikasema hapana, hii lazima nipige hii job. Life ikaanza sasa pale. Sasa kwa kazi yangu nipiga miezi ngapi? Miezi mbili. Miezi mbili tu. Miezi mbili ikabidi nitoke, kuna kitu kilifanyika ikabidi nitoke. Sikutoka kwa uzuri, lakini sasa ilibidi nitoke. Juu naangalia vile mambo inaenda pale, naona hapa vile dalili inakaa ni kama vile inakaa ni kama utoke, yani wanakuambia wewe fanya hivi. Wewe toka nani? Toka. Miezi mbili imetosha. Miezi mbili Nairobi imetosha. So ngaona pia mimi pia kwa mtu kuangalia ngaona ni sawa. Tosha bwana, mimi ngatoka. Si nimepika pika job ya mjengo niko na tu pesa kidogo. Nikachukua nyumba hapo hapo tu. Hapo pia Mashimoni nikapata nyumba punch. 500. Maisha imenikaribisha Nairobi my friend. 500 nikapata nyumba pale. Kabeba tu vitu, tukupika pika, sufuria, nini, kitanda, mattress. Nikaanza life. My friend, siku ya I think siku ya kwanza na siku ya pili, siku kaza, siku ya kwanza, siku ya pili. Nimekaa siku ya pili hivi. Wakora ndio hao, hizi ndio hao pia wamekuja. Siku ya pili tu kuishi peke yangu. Wakora ndio hao. Nairobi nayo haikunihurumia my friend. Walikuja. Walibeba kila kitu. Siku ya pili, kwa peke yangu siku ya pili, walibeba kila, wakaniacha hivyo bwana. Sasa hata kabisa kabidi niwapembeleze, unajua please jo, fanyeni hivi, niacheni tu blanketi. Niacheni tu blanketi. Jamaa akaniangalia, akanirusha blanketi. Baki na hiyo wewe. Lakini pia wewe ni muungwana sana. Ungeleta shida wewe. Ungeona. Ndio sasa shida nini boss? Mimi sina uwezo bwana. Siwezi leta shida. Ungeona. Unaona hii? Nikamwambia machuma. Haikuwa ati usiku.
Saa 1, saa 2 hapo nini. Sasa kwa tu sembe nimetulia hapo, jamaa ndio hawa. Sasa idhuru, sikwambia hata mtu mimi. Walitoka hivi nikafunga mlango. Nikajirusha hapo chini. Kuna box ilikuwa tu hapo, mimi nikajirusha hapo chini. Ngalala mimi. Life ikaendelea. 2 months old in Nairobi. Imenikaribisha hivyo my friend. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Option ni moja, rudi wapi? Western. Mimi mambo ya Western sitaki kusikia. Imagine tena kurudi Western. Nenda kukaa na madhe pale tuanze kuangalia na hivi. Ah, sema hapana, hii life lazima tupambane nayo my friend. Nairobi imetuita na tutapambana nayo. Na tulipambana. Endelea kukaa hapo. Utapata hizi stories. Sawa? Ni mob. Utazipata. But for today, acha tufike pale. Thank you for tuning in. Thank you for listening to my story tonight. Next week, tune in, get more stories. Ni sawa? And please subscribe. Naambia best yako pia subscribe. Ambia mwingine pia subscribe. Channel grow. Na kutegemea wewe na nini. Sawa? Thank you very much. Mungu akubless.